Mama Talki bi moja kwa moja, acha niende kwenye jogoo maana muda wangu hapa haunitoshi kabisa, alafu pia message nazo zimetilika nyingi.
Eh.
Mimi nataka nizungumze leo na kina charongo wote.
Tamba baba. Mm.
Kina cha urongo jamani, mnapoenda sehemu mnafuturishwa, mnapoenda sehemu mnapewa vigimbi na vidogo na vitambi vya kupima.
Aha.
Msiende kuyazua maneno.
Ndio.
Kuna watu mnapenda sana kupigisha shoti.
Mm.
Kuna watu mnapenda sana kumtoa mwanadamu nini thamani mwanadamu mwenzio, kwa sababu kama wewe unamtaka mtu na ule mtu unamtaka kwa manufaa yako, usiende kumvua nguo mwenzio, usiende kumtoa utu mwenzio.
Ndio.
Nenda pale kwa shida yako ilifanya nini iliyokupeleka, eleza shida zako usaidiwe. Baada ya hapo sepa.
Eh.
Tunaelewa vizuri?
Ndio.
Kama umeenda kufuata futari, umekuta futari mama, maana watu wengine mnapenda viazi mbatata vinakutoa akili. Viazi mbatata rosti vinawatoa akili, unabaki mtu mzima tena vile futari za draft zinakutoa akili.
Hey! Eh.
Ushazoea kwako miogo yenye chelema kama sabuni ya magadi. Ndio maana unapeleka uongo sehemu.
Hapo ukiona mkate wa kumimina roho inakupaparika.
Inakupatika kama jini anapewa chanu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Sasa kina charongo mnapofika sehemu, kaelezeni jamani, mwezi mtukufu, mwezi huu wa haki. Nenda, usiende kumtoa mtu samani, nenda shida yako. Kama shida 5,000 nenda kafuata 5,000 uliopewa. Kama shida 10,000 kafuata 10,000. Kama shida rejesho kafuata rejesho. Lakini shida kina charongo, mkienda sehemu hautaki usaidiwe paka umtoe mtu nini? Thamani.
Uanze kusengenya kwanza.
Uweze kusengenya, umtoe mtu kwanza kwenye miko yake ndio upewe msaada wako wewe, kitu ambacho sicho. Ukienda sehemu kama una shida, kwanza eleza shida yako iliyokupeleka pale, usiende kumtia mtu hila, usianze kutia umbea usiokwepo. Maana wengine mnaenda kuwasiribia wenzenu, aonekane mbaya, wewe uonekane nini mzuri, kumbe kilichokupeleka pale mrejesho. Ulichokupeleka pale ndugu yangu huna mtunzo, kilichokupeleka pale ndugu yangu futalia, chapati za maji zinawatoa roho. Chapati za maji zinawatoa roho. Mtu mzima unatatalika mama, kaa vile mahindi ya bisi yapo kwenye kikango kwa mganga.
Na chai ya maziwa.
Chai ya maziwa, maziwa yenyewe unga tu. Kilo moja 12,000, nusu 6,000. Yanakutoa roho mtu mzima. Unakwenda sehemu unaenda kumsiribia mtu huyu kasema hivi, unapigisha shoti, nyaya za shoti zinakutana. Cha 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 cha.
Kisha chai ya maziwa.
Watu wanauana, watu wanagombana kwa sababu ya charongo. Charongo unapoenda kuongea maneno. Ifikeni wakati jamani, muogopa tu mwezi. Miezi 11 unadoboa. Miezi 11 unasema. Huu mwezi mmoja tu unashindwa kunyamaza. Kaeni kwenu, semeni na viazi mbatata vyenu, semeni na viazi vitamu vyenu, kina charongo. Sio kutwa. Mwezi huu jamani wa kutubu, watu wanaomba astaghfirullah, wanamwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. We kutwa unafanya tua we nini?
Kula harage la nazi basi.
Tulia.
Mm.
Tulia kwa nazi ndugu yangu upate kubeua.
Sema alhamdulillah.
Ukibeua nasikia iriki tu. Tulia.
Hey!
Lakini kina charongo wengi mnapenda kugombanisha watu ili mkienda sehemu msaidiwe nyinyi. Semeni na nafsi zenu kina charongo. Habari kamili wafikie.
Kina charanga.